Palipo na mtawa pana furaha. Sioni tena, sioni furaha. Palipo na mtawa. Asante sana. Kwa kweli ni neno la shukrani. Kama walivyotangulia wenzangu, nipende kushukuru kwa uongozi uliopita, kwa umoja huu, kwa kazi kubwa mliofanya kuongoza wenzenu katika kazi mbalimbali na namna pekee katika utume ndani ya jimbo letu. Asanteni sana viongozi hao, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia nipende kuwapongeza na kuwashukuru wale viongozi wapya ambao wamekubali kupokea majukumu haya. Sio rahisi, sio rahisi, na hasa kuongoza mashirika tofauti yenye karama tofauti, kazi ngumu, lakini mmekubali. Asanteni sana kwa ukubali wenu na utayari wenu, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Nishukuru kwa utume wa watawa wote ndani ya jimbo la Njombe. Kama nilivyosema wakati wa mahubiri, najua mnafanya utume mbalimbali ndani ya jimbo letu katika maeneo yale ambapo mpo, wengine wako kwenye mashule, wengine kanisani, utume wa WAWATA, watoto na utume mbalimbali mnaofanya, wengine katika hospitali zetu. Tunawashukuruni sana, manake mnaonyesha uwepo wa kanisa. Kanisa linakuwepo katika nafsi zenu, kama mkubwa wenu, prefect wenu Simona alivyosema, your remaining presence, your presence, uwepo wenu katika mahali pale mnapofanya kazi, mnawakilisha kanisa. Tunapenda kushukuruni sana kwa utume huo wa mwaka mzima, mwaka 2025. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana kwa utume huo. Lakini nipende kuwashukuru kwa ushiriki wa matukio ya kijimbo. Tunakuwa na matukio kadhaa hapa, mnafika na wengine kusaidia kazi mbalimbali katika kuhakikisha shughuli zile na maandalizi yanafanyika vizuri. Nawashukuru sana kwa utume wenu wa kufika kutusaidia katika maadhimisho mbalimbali ya upadirisho, ushemasi au jubilei za mapadre. Nipende kuwashukuruni sana, kusema asanteni sana kwa ukarimu wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana. Nipende pia kuwashukuru kwa michango yenu. Najua sisi tunajua nyinyi mnaishi mashauri ya kiinjili, kuna umaskini, lakini kila mara tunakuja kuwaomba kidogo chochote mnachochangia katika tegemeza jimbo. Na mwaka huu tulipata, mwaka jana tulipata kutoka kwenu pamoja na waamini wengine mchango kutoka kwenu. Asanteni sana kwa ukarimu, Mungu awabariki sana. Katika hili tumeona, tumeongea na viongozi wenu, hasa vika wa watawa, ile namna ya mchango tunafikiri tufanye tofauti pengine kwa mwaka unaokuja. Maana mwaka huu tumechelewa, lakini mawazo yanakuja baadaye. Tunafikiri badala ya kusema Imiliwa Ikelu, masista wa Benediktini Ikelu, wa Benediktini si wapi. Mimi nadhani tukiomba katika shirika, tunaomba kutoka wa Benediktini wa Mtakatifu Agnes, nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwa, tunaomba mchango itoshe, tufanye hivyo. Tukija kwa masista wa Teresina hali kadhalika, tufanye hivyo hivyo na mashirika mengine. Nadhani itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu najua vyanzo ni vile vile ambavyo tunaenda kwenye shule, tunaenda kwenye wapi wapi wapi, na watu ni wale wale. Nadhani hatutendi sawa. Mimi nafikiri tutajaribu kukaa na pamoja na kuria yangu tuweke kuliweka vizuri kwa mwaka unaokuja. Tutakapokuja kwenu tutakuja kwa shirika kuomba mchango wenu kwa chochote mlicho nacho, ili tuweze kulisukuma gurudumu hili. Na hasa kila mara nimefafanua kwa nini tunahangaika na tegemeza jimbo. Mambo makubwa yanayotusukuma ni mambo manne. La kwanza ni kwa ajili ya kusomesha waseminari wakubwa walioko seminari kuu nchi nzima, katika seminari kuu. Lakini pia tunapenda kuboresha chuo chetu cha Mtakatifu Sita Maduna, lakini pia kuendesha shughuli za chuo kile. Tuna kituo pia cha malezi pale Kifanya. Lakini kwa namna pekee sana kwa wagonjwa wetu na mapadri wagonjwa. Hapa ndio mwaka jana na mwaka juzi tumepigwa vizuri sana. Tuliweka bajeti kidogo, lakini tukaona imeenda karibu mara 4 ya bajeti tuliyopanga. Kwa hiyo mambo haya tunahitaji sana msaada wenu pale inapowezekana.
Katika umaskini wenu mkituchangia katika moyo wa ukarimu, sisi tutashukuru sana. Nipende kuwashukuru kwa maadhimisho ya leo, kwa kufika kutoka sehemu mbalimbali. Najua kama mlivyosema, wengine wanatoka maeneo mbali kidogo, na wakati wa kifuko pengine inaweza kuwa ni changamoto. Labda ninyi wenyewe mtakaa katika uongozi mpya muone ni namna gani, wakati gani utafaa zaidi ambapo utawafanya walio wengi waweze kushiriki hata kutoka katika mazingira ambayo ni mbali na changamoto ya usafiri. Hilo liko mikononi mwenu. Ninyi mkipanga, mkituambia, sisi tutafuata kile mtakachokuwa mmepanga. Tutaangalia na kuweka katika ratiba nzima ya mwaka mzima kuona namna gani na wakati gani ninyi muweze kusherehekea sikukuu yenu. Tunaweza kuihamisha, haikatazwi, tukaifanya kadiri inavyofaa na namna inavyoruhusu kwenu. Najua kuna changamoto ya ofisi, tuna ofisi lakini unaona iko kama ufichoni kidogo, na pengine utendaji wake kwa ni mgumu. Tunayo ofisi kwa ajili ya vika wa watawa, na tulisema pale kuweza hata uongozi wao kuweza kuitumia. Basi tuendelee kuomba ofisi hii ikiisha, huko jengo hilo likiisha, hapo tutapata ofisi nzuri zaidi kuliko ya wazi, kwa sababu tayari tumeshapita mle ndani tukasema hapa patakuwa vika wa watawa. Tuka identify tayari katika ofisi zilizopo tayari kuna ofisi ambayo tunasubiri tu ikamilike, alafu tutawakabidhi na ninyi muweze kuitumia. Tunashukuru pia na wengine wote walioshiriki nasi, halmashauri ya walei na viongozi pamoja na waamini wa Njombe. Asanteni sana. Ninyi kila mara tunapokuwa na ibada mnakuja kushiriki nasi. Tunajua ni siku ya kazi, hatuwezi kupata watu wengi, lakini basi mnafika kushiriki pamoja nasi na watu wote ambao mmeshirikiana nasi katika maadhimisho haya. Tunapenda kusema asanteni sana kwa kufika kushirikiana na kujali maisha ya kitawa, na tuendelee kuwaombea katika utume wao. Siku ya leo Baba Mtakatifu anahimiza, na hasa sisi tulishafanya sala ya pekee tulipoadhimisha siku yenyewe ya kutolewa Bwana hekaluni, tuliwaombea. Tulisisitiza mahali pote ndani ya jimbo, siku tunapoadhimisha tunaiweka rasmi kama kanisa linavyodai dunia nzima, siku ya kuwaombea watu wa maisha ya wakfu, watawa wetu. Na sisi tumesali hasa kwa ajili ya watawa wetu wanaofanya kazi ndani ya jimbo letu, tuliwaombea. Na leo tumerudia tena katika adhimisho hili kwa nia hiyo hiyo, waombeeni Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu pamoja na changamoto ambazo Semona ameeleza ambazo zinaweza kuwa za kidunia, lakini na sisi tuna changamoto zetu za humu humu ambazo zinaweza kuwa ni kikwazo katika maisha yetu ya utawa na utekelezaji wa maisha yetu ya kinabii katika kanisa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.